Ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Basi niwaambie, ndoa ni hitaji la tulio wengi wetu. Sisi kila mmoja ambaye hatujaolewa tunahitaji kuolewa. Sisi tulio wengi wanaume ambao hatujaoa tuna imani kuoa. Je, tunajua ndoa ni nini? Au lengo la ndoa ni nini? Unataka kuolewa, unafahamu ndoa ina misingi gani? Unataka kuoa, unafahamu ndoa ina malengo gani? Sasa sikiliza, ndoa ni heshima ukiivaa na upendo na amani. Ndoa ni nzuri ukiivaa na utulivu wa kutosha. Ndoa ni baraka kukiwa na furaha. Ndoa vile vile ni jehanamu ndogo, hivyo vitu vikikosekana. Tambua vitu vya hapo nyuma nilivyokueleza. Endapo vitu hivyo vitakosekana, basi utambue umeingia kwenye ndoa ya jehanamu. Na nadhani kwamba unaelewa ukisema jehanamu kwamba ni ndoa inakuwa nzito au ya moto. Sasa angalia, ndoa ni utumwa, wahusika wakitofautiana. Utaona ndoa yako ni kama utumwa, utajilaumu kwa nini uliamua kuoa, utajilaumu kwa nini uliolewa. Kwa sababu gani mmeanza kutofautiana? Ndoa ni kama riziki, kuna watu hufanikiwi mapema kupata, kuna wengi huchelewa na kuna wengi hukosa kabisa. Yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Namaanisha kwamba ndoa si jambo rahisi la kulipata kirahisi hivyo. Wapo watu wamezaliwa, wamezaa, hawajawahi kuolewa. Kwa hiyo ni kama riziki unavyoitafuta. Unavyoanza kufikiria kupata pesa au unafikiria kwamba ipo siku utapata kazi, unatafuta kazi. Mwisho wa siku unakuta unazeeka, kazi haujapata. Kwa hiyo ndoa ni jambo la kutafuta kama riziki. Hivyo kila mtu atasubiri kwa wakati wake kupata ndoa au kuvunjika ndoa. Kwa wapo walioolewa na ndoa zikaachika, wapo waliooa na ndoa zikawashinda. Ndivyo ilivyo ndoa halisi. Hiyo ndo hali halisi ya ndoa. Ndugu zangu, tunapoingia katika ndoa, tudumishe heshima, amani, utulivu. Hivi vyote hukupa baraka na furaha ndani ya ndoa. Vikikosekana vitu hivi, hakuna ndoa tena. Ni sawasawa na mtu aliyefanya kazi na akashindwa kulipwa mshahara wake. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Asante na karibuni tena siku nyingine.